Habari yako? Wewe ni nani na kwa nini uko hapa?
Mimi natokea kijiji cha Mtawani. Nimekimbizwa na mume wangu, anahitaji kuniua. Kwa hiyo nimeshindwa kuvumilia, nikaamua nikimbie nije hapa katika kijiji. Huenda nitapata msaada. Naitwa Zaituni.
Mimi naitwa Mbaga, ni mwanakijiji wa hapa. Kwa hiyo tunaweza tukaongozana kwenda kijijini.
Nashukuru kakaangu kwa wema wako. Mungu akubariki.
Atapona.
Atapona. Watu bwana anamtengenezea dawa. Mwenyezi Mungu anaweza akamjalia.
Zaituni, karibu sana.
Abe.
Hapa ndo nyumbani napoishi mimi.
Oh. Asante sana, nimeshakaribia. Nimepapenda, ni pazuri sana. Lakini mbona pako kimya sana? Unaishi na nani hapa?
Naishi peke yangu. Sababu zamani nilishai kuishi na mchumba, sema tuligombana. Na ndio maana nipo peke yangu hadi sasa hivi.
Kwa hiyo hutegemei tena akarejea hapa?
Siwezi kurudiana naye.
Lakini kawaida kwenye maisha, sijali.
Ni kweli kabisa unachoongea, sababu kila mtu ana riziki kwa sababu.
Asante sana kakaangu.
Mimi nataka kujua vitu vingi sana kutoka kwako. Babu yangu na bibi yangu walikokota kwa katika hali mbaya, na sasa hivi uko vizuri. Nahitaji kujua wewe unaitwa nani na umetokea wapi.
Kwa jina mimi naitwa Amanzi. Amanzi Mohamed Cheche. Nimetokea katika kijiji cha Bungu Geto. Kule nimekimbia vita. Kuna vita kubwa sana iliyotokea. Ilikuwa ni vita ya kutisha yenye mauaji, damu za watu zilimwagika. Nilishuhudia mama yangu, baba yangu wakifa mbele yangu, ikanibidi nikimbie nusuru maisha yangu. Nilikimbia, nikakimbia, nikakimbia, mwisho niliishiwa nguvu, sikujua naenda wapi, na nilishakata tamaa na maisha yangu. Ndipo nilipopoteza fahamu na kutojielewa.
Kidawa, mi nashukuru sana kwa msaada na kwa mchango alionionyesha babu yako na bibi yako kunisaidia. Pia nashukuru sana kwa msaada wako na kwa ushirikiano ulioonyesha. Asanteni sana.
Mimi niseme pole sana Amanzi, na karibu sana nyumbani kwetu. Jisikie kama uko nyumbani kwako au kwenu. Bibi yangu na babu yangu wafanye kama wazazi wako, sababu mimi pia ndo wazazi wangu.
Nashukuru kwa ukarimu. Asanteni sana. Nashukuru sana Kidawa.
Unajua nasikia faraja sana ninavyokaa na wewe hapa tumetulia, tena napata burudani sana. Sawa sana kama mtu mwenye kiu afu akakutana na maji ya baridi. Lakini kuna jambo moja linanichanganya akili.
Jambo gani mume wangu?
Nimeuliza vizuri kuhusu huyu kijana tuliomokota Amani. Unajua binadamu anapozaliwa, unaweza ukazaliwa ukiwa mdogo, ukawa makuzi yako umekuwa na wanyama, basi ukaiga tabia na ukawa na mambo kama ya mnyama. Huyu tumemokota, tuko naye, hatujui asili yake, hatujui alipotoka. Kuna leo yuko salama na ni mzima, ndio kama imetokea bahati mbaya, kafumba macho, nafsi ndio imekataa mwili, tunaanzia wapi?
Mume wangu, tuvute subira kwanza, alafu tutaona itakuwaje.
Subira ni ngumu, lakini utafanyaje? Sizungumzi kwa wivu sana, niseme labda kwamba ndio yuko na mke mdogo Bennett kila wakati, hamna, nazungumza kweli. Au wewe unalionaje? Ni kweli, kwa sababu tumempokea na tupo naye, yuko mikononi mwetu, basi hatuna jinsi kukubaliana na yote.
Na kizuri zaidi hajafanya baya lolote.
Sawa sawa, lakini wasiwasi ndio akili. Umeandaa nini sasa hivi?
Mume wangu, sijaandaa chochote, labda ndo niende nikaandae.
Hata kidogo cha kutafuna hakuna?
Hakuna mume wangu.
Nenda basi.
Haya.
Na ndio maana muda mwingi sana napenda niwe na wewe.
Hata mimi pia nafurahi, kwani sura yako na moyo wako havina tofauti.
Hey!
Wapi?
Nipo huko. Nafurahi sana unaponiambia maneno kama haya.
Baga. Vipi ndugu?
Ah, poa, inakuwaje?
Tumekupitia bwana katika ile kazi tukaimalize kukatakata ile magogo yale, tuyapanga juu tunafanyaje?
Kwa leo sitoweza kwenda shambani. Zaituni, hawa ni rafiki zangu ambao tupo wote hapa kijijini.
Yaani ndugu yetu tumekupitia tukafanye kazi tukamalizie yale magogo kwa katakata tuwapange, wanakuja hapa tupa habari za shemeji yetu, shemeji yetu. Wewe Zaituni yuko wapi hapo?
Si huyu?
Yupo wapi?
Bwana, usifanye kama una macho. Si huyu shemeji yenu? Au umuone hapo?
Hewa ndio nzuri.
Ndugu yangu.
Tukamalizia magogo kupanga mwanangu, wewe sasa tunaambia habari za Zai, sijui Zaituni, sijui Zaituni, sasa unaelewa vipi?
Bwana nimekwambia leo sijisikii kwenda, kama vipi nyewe nendeni bwana, mimi nipo na mchumba wangu.
Kwa ndugu yangu tuendane na huyu kashachanganyikiwa. Anatuletea huku, kwani kashachanganyikiwa. Haiwezekani, yaani hapa yuko peke yake, alafu tunaambia hapa kuna mtu. Kuna mtu hapa.
Nendeni mnaweza, nendeni bwana, nendeni bwana.
Mimi simuelewi mwanangu.
Hapa kuna mtu, tuonyeshe huyo mtu hapa.
Kashaanza kudata wewe.
Tuondoke tuendane naye.
Sikia. Usijisikie na huzuni kwa sababu ni rafiki zangu tu hapa hapa kijijini. Na kukwaza samani.
Sawa, lakini huwa sipendi makelele, sipendi hii hali ijitokeze tena.
Na sipendi nikuuze.
Nakusamehe mpenzi wangu.
Ada kwa ushirikiano wote ulioonyesha kwangu mpaka leo hii, wewe na familia yako, bibi na babu, mpaka mimi leo najisikia nafuu kama hivi nilivyo. Niseme asante sana,
Usijali kwa hilo, mbona kawaida tu.
ila sijui naitwa nani.
Mimi naitwa Kidawa.
Amanzi. Kwa nini Kidawa?
Kidawa amenipa babangu na mamangu, kwa hiyo mimi sijui kwa nini Kidawa.
Baba na mama wako wapi? Maana namuona bibi na babu tu.
Baba na mamangu
Pole.
Kisha
Ila naona kijiji kipo kimya sana, alafu tangu nimefika naona tunaishi tu wenyewe, watu wengine vipi? Hakuna watu wengine wanaoishi zaidi.
kijiji chetu tuko kama ulivyotuona, ila kuna kijiji cha tatu hapo, watu pia wapo. Wapo watu wengi, ila nyumba ziko tofauti tofauti tofauti, ndio maana unaona kama lakini tupo wengi na kijiji chetu kikubwa. Kuna kijiji cha tatu hapo, kingine cha pili.
Asante kwa maelezo mazuri, binti mzuri, unajua kujieleza vizuri.
Asante nawe.
Ila wewe ni binti mzuri sana, Kidawa, hongera.
Mbona hata wewe kijana mzuri.
Mimi sijajua wapi.
Nyonzo,
Mkuu,
umenikasirisha sana, umenikera sana. Kwa nini amekuja mgeni katika uwanja wako ukutoa taarifa kwangu? Kwa nini?
Mkuu, yule mgeni sifahamu alikotoka, sijui dhamira yake. Kwa hiyo bado nilikuwa katika tafiti zangu na sijui nini anachotaka. Sikutaka kukurupuka mkuu, bado niko kwenye tafiti zangu za kumgundua huyu ni nani, anatoka wapi na anahitaji nini.
Vizuri sana, nimekuelewa, nimekusikia vizuri sana Nyonzo. Sasa nakupa siku 3, fanya utafiti ujue ni nani, ametoka wapi, ili tumfanyie kazi zetu. Si unajua kazi zetu sasa.
Sawa.
Sawa?
Ndio mkuu. Kusile
Usile mbondele. Nyonzo, kula nyama. Nyama, kula nyama. Nyama, kula nyama. Nyama kidekedeke. Nyama imenona. Nyama kula nyama. Nyama kula nyama. Wewe kula nyama. Wewe kula nyama. Nyonzo, unaweza ukaenda. Nyonzo.
Nimewaiteni hapa, kuna mashaka yameingia hapa kijijini kwetu. Kuna ugeni umeingia. Kuna kijana ameingia anaitwa Amanzi. Hatujui atokapo, hatujui nini kilichomleta. Nataka mumfuatilie huyo mtu, ujue amefuata nini, anataka nini na ametoka wapi. Usile.
Habari yako?
Safi. Kwema.
Wewe madhu. Samahani sana.
Bila samani. Bila samani.
Nitangulize tena samahani.
Bila samani, bila shaka, wala usijaliondoa shaka.
Na usiniogope kwa sababu mavazi yangu tu yanaonyesha kwamba mimi ni mwanamke. Ila sura yako ni ngeni sana machoni mwangu.
Ndio. Ni kweli mimi ni mgeni hapa kijijini, wala sio sana. Yaani sio mwenyeji kabisa. Naitwa Amanzi. Na nimefikia pale pale kati pale kwa mzee Nyonzo. Kwa mzee Nyonzo pale ndipo ninakoishi. Niko pale tangu.
Mzee Nyondo.
Vipi, unafahamu? Hakuna tatizo.
Ila unajua jana katika mihangaiko yangu kuona sehemu fulani ukiwa unatembea tembea ukiwa peke yako, Hizi nilivyokuwa nakufuatilia na ulikuwa mgeni, ndio kwanza nakuona. Nilikufuatilia sana lakini nikaja kugundua kwamba kuna baadhi ya vitu ulikuwa unavifanya na unaongea ni kama ulikuwa na kumbukumbu za mpenzi wako ambaye ulikuwa unampenda sana.
Jana
Jana.
mimi
Pia jioni.
peke yangu? Hapana, hapana. Kwa jana kiukweli sikuwa peke yangu. Nilikuwa nipo na kuna mtu nilikuwa naye. Ni mjukuu wa mzee Nyonzo Kidawa. Ni binti ambaye niko naye na tangu nimefika pale amenipokea vizuri. Na kwa sasa hivi ni mchumba wangu ambaye muda wote tunatarajia kufunga ndoa kama Mungu akipenda. Ndio. Kuna tatizo
Kwa sababu Kidawa ambaye wewe unamzungumzia mjukuu wake na mzee Nyonzo amefariki. Tena amefariki muda mrefu sana. Na mimi Kidawa ndiye alikuwa mpenzi wangu. Unaona kwamba ulikuwa na Kidawa, lakini ulikuwa peke yako. Mimi sikuona dalili ya kuwa na mwanamke pale. Ulikuwa mwenyewe.
kwamba Kidawa huyu, acha masiara bwana kaka, masiara mengine kikweli hayafai kwa tufahamiane. Huo ni utani. Kidawa yupo pale nyumbani na tunaishi wote, tunalala, tunaamka, namuona. Sasa unaponiambia amekufa kweli.
Sawa, naomba nisikilize. Mimi unifahamu na mimi wala sikufahamu. Kwa sababu matukio ambayo wewe uko nayo, mimi kuna rafiki yangu hayo matukio alikuwa yanamtokea.
Ngoja subiri. Unajua kaka bwana, masiara mengine si masiara mengine hayafai japo tufahamiane. Kiukweli kabisa Kidawa ambaye tunalala, tunaamka, na mbona mimi namuona sasa kama kafa kafaje, kama kufa kufa vipi ndugu yangu? Ah, kiukweli bwana, hayo masiara mengine hayo kaka, hayo.
Naomba nisikilize. Naomba nisikilize. Ila samahani. Kama utahitaji ukweli zaidi, naomba.
Bibi Kidawa,
Wewe mume
unajua hizi laana nilizopewa mimi sipasi kulaumiwa, lakini sasa mkuu nilipokutana naye ananipa shutuma dhidi yangu, ananilaumu sana.
anakulaumu kwa lipi?
Mkuu ananilaumu kwamba stoku sasa hivi ya damu imepungua na lile la Kidawa lilishindikana, na sisi tuna mgeni hapa nyumbani, tunafanyaje?
Kwa hiyo mkuu anamaanisha tumchukue huyo mgeni?
Haswa ndio nia yake. Sasa mtu tusimjua, hatujui alikotoka, hata mambo yake yapo tofauti na sisi hapa. Ukimwangalia mtu wenyewe kwanza kama ana mashetani mashetani hivi, toka alipopata ile mitihani, naona kadri anavyoendelea kukaa ndio kumbukumbu zinamrejea. Mimi nikaona tusikurupuke, anaweza kufanya swala hili afu likaja likatokea balaa kubwa zaidi ya hili tulokuwa nalo.
Kwa hiyo mwafaka umekuwaje nao?
Mimi kwa sababu hili swala nilibeba mimi, na mimi ndio mwenye maamuzi. Kwa hiyo hilo tuseme kwamba niachie mimi, sababu mimi ni mwanamume na jukumu hilo nimeamua kulibeba mimi. Tuseme hilo tusijadili, hilo nimekupa tu mrejesho, kwa sababu wewe ni mshauri wangu, siwezi kukaa na jambo hilo.
Sawa mume wangu.
Niambie baba.
Sikiliza,
Baba, najua nini? Sawa. Babu.
sikiliza, kitakuwa kizuri kabisa.
Si huyo Amanzi babu.
Maana mimi ndo mpiga ngwala, si ndio?
Seme hivyo babu, wewe nataka mdogo wewe, nakuachia bibi na
Jamani, na wewe upeo huu kabisa nikuachie. Amanzi mtu nilikuwa nampa ugali wangu, anakaa ndani mwangu, ananichukulia jiko hivi.
seme hivyo babu,
Sasa umeamua kumsamehe.
seme hivyo bwana babu. Niambie babu.
Kweli kabisa unazungumza
Babu, babu aswa kweli na hamna hata uongo hata mmoja.
Je, na huyo Amanzi wewe anakupenda?
Yaani yeye hana hata
Unajua Mwenyezi Mungu kisha kaumba kisha kweli hilo ulilozungumza limetoka kwenye ndani ya nafsi yako. Basi ananicheka, nimemkarimu, nimemkaribisha mwingi, alafu anakuja kuchukulia hapo hapo japo kishingo pale kaa na bibi yako ila kweli nimependa, yaani kupenda
yeye hana hata shida nyingine. Wewe
sasa hivi kwa
wow.
hapa
Asante babu.
haya.
Bibi. Unaona kuna nini?
Mjukuu wangu kuna kitu nimechemsha mihogo.
Mimi na wewe naona unanionea wivu na babu. Wewe kila siku unalisha miogo, kila siku unalisha miogo.
Hapana mjukuu wangu, pesa hakuna ya kununulia mandazi.
Shamba umeenda.
Leo sijaenda, nimepumzika. Vipi? Sasa babu yako kuna salamu ameniambia na yule kijana. Ni kweli?
Ndiyo bibi, ni kweli. Wala hata hajakosea babu. Nashukuru kama amefikisha ujumbe wangu kwako.
Napenda kabisa. Umempenda kabisa? Kabisa kabisa. Kwa hiyo unataka
Sinataka nikuachie babu yangu, nikuachie mmeo na mimi nipate wangu.
kweli.
Haya, mimi nitaondoka.
Haya, sio mbaya. Ukapata babu na wewe ukawa na nyumba yako. Haya.
Kwa nini unachelewa kufanya kazi kwa wakati? Unaweza ukaniambia?
Subia. Tatizo nini?
Tatizo tunataka ufanye kile ambacho tumeagizwa na mkuu. Kwa nini unachelewa? Tatizo nini? Mkuu amenituma nikuulize, kwa nini ufanyi kazi kwa wakati aliyokutuma? Na hilo ni kweli.
Sawa. Wewe una muda gani na yule kijana pale kijijini mpaka? Mbona sikuingilii, sikuzungumzii, sikufuatilii? Iweje kwangu mimi?
Wewe umeanza kuwaza makusudi na mwanadamu.
Yaani umeongelea kuchelewesha kazi. Kama ni kuchelewesha kazi, wewe mwenyewe una muda gani? Uko na baga?
Hilo sio tatizo. Mimi mpaka sipendi. Nipo kwa makusudi yangu.
Lakini wewe umezama kimapenzi kwa yule mwanamke.
Haya, unajuaje kama mimi Kidawa nampenda?
Muda wa kuwa mimi na Mbaga naujua mimi, kwa sababu mimi sijazama kimapenzi, simpendi yeye, mimi nipo kikazi zaidi.
Sawa. Unajuaje kama mimi nampenda Kidawa?
Eti unajuaje? Huwezi ukafanya kitu mimi nisijue hata mara moja, na hizi ndizo taratibu zetu.
Nataka sikia. Mimi mambo ya kunitisha sipendi. Ikiwa hauna uwezo wowote uliokuwa nao wewe ambao mimi sina. Na hakuna ambacho unaweza ukakijua mimi nisikijue. Isitoshe, kazi hujanipa wewe na sifanyi kazi kwa ajili yako. Najua ninachokifanya na aliyenipa kazi namjua. Tuheshimiane, tusingiliane kwenye majukumu. Mapenzi yaache yawe kama mapenzi, na kazi ni kitu kingine.
Si amri yangu, ni mkuu ndio amenituma.
Au kuweko unifuatilie?
Nimetumwa na mkuu, nipe jibu moja. Hii kazi utakamilisha kwa wakati gani na ni lini na ni saa ngapi? Inatakiwa ifanywe kazi kwa haraka.
Wewe ni nani? Umetoka wapi?
Naitwa Subiani Albanani, natokea katika koo za Gariachi.
Katika kosa gani? Umefuata nini katika himaya yangu?
Swali zuri sana. Kitu kilichonileta hapa ni jambo moja tu. Kuna jambo ambalo nataka kukuambia kuhusiana na Kidawa.
Kidawa ni wa kwetu sisi, anahusika na koo za Gariati, na kijana ambaye tumemtuma afanye kazi kwa wakati hajafanya vile inavyotakiwa. Kwa hiyo nimekuletea ujumbe. Mambo ambayo mnataka kuyafanya kwa Kidawa, ole wenu, ama zenu ama zangu.
Unajidanganya binti, unajidanganya binti. Kidawa ni mali yetu sisi, tumeshaweka msukule karibuni muda mrefu sana, anatufanyia mambo yetu. Wewe wa nini? Anakuhusu nini Kidawa? Cheka. Cheka binti. Sawa.
Lolote ambalo litamkuta Kidawa, ama zako ama zangu, na kingine nitamchukua Kidawa kwa gharama zozote zile. Mimi ndiyo Subiani Alibanani kwenye koo za Gariati. Ole wako tena.
Acha kunitisha. Acha kunitisha. Acha kunitisha. Acha kunitisha. Acha kunitisha. Acha kunitisha. Wewe, mimi ndo nimeishika hiki kijiji. Mimi ndo nimeishika hii haya. Eti binti unatoka ndio sawa, mimi nakujua vizuri, lakini sio hapa. Sio hapa. Kidawa hawezi kupatikana hapa. Hawezi kupatikana hapa. Labda kilingi hichi kife. Eti Kidawa, Kidawa. Eti umerudi tena. Unataka nini katika himaya yangu? Si uliondoka?
Sikiza nikwambie wewe mzee, kamwe nazi haiwezi kushindana na kitu. Kikubwa ninachotaka kukuahidi hivi, Kidawa lazima aingie kwenye mikono yetu, lazima tumchukue.
Hawezi kuingia. Hawezi kuingia.
Sasa mimi na wewe katika koo za Gariati
Siwezi kumwacha. Siwezi kumwacha.
lazima nifanye vile ambavyo nataka, na huwa maamuzi yangu hayapingwi na mtu.
Huwezi kumchukua.
Nitafanya vile ambavyo natakiwa, huwa sipingwi na mtu.
Nasema huwezi kumchukua. Huwezi kumchukua. Huwezi kumchukua. Potea! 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 Kidawa huwezi. Kidawa yuko katika eneo hili. Wewe wa nini? Binti. Huwezi.
Unasemaje Subiani? Ndio.
Mimi nimekuja. Amanzi kazi ambayo umemtuma hajafanya inavyotakiwa.
Kwa nini hajaifanya?
Amanzi anajihusisha kimapenzi na wanadamu.
Unataka kuniambia kwamba anajihusisha na mahusiano ya kimapenzi na binadamu? Kwa hiyo Subiani, kama wewe unasema tufanyeje?
Mimi wanaona bora itolewe adhabu juu yake kwa uvunjifu wa nidhamu aliyofanya.
Sawa Subiani, lakini naomba unipe nafasi kidogo. Halafu nini?
Kwa nini unaingilia majukumu yangu? Kwa nini unaingilia kazi yangu? Nani aliyekutuma kumfuata mkuu wa wachawi na kuongea naye kuhusu Kidawa? Hali ya kuwa unajua kazi ya Kidawa ni yako, na mimi mwenyewe ninaifanya na sijashindwa kazi. Nani alikutuma?
Amanzi, kutokana na ufinyu wako haba wa akili ulizokuwa nazo, Na upumbavu ambao unaufanya unaendekeza mapenzi, na ndio maana nimefanya hivyo ulivyoona.
Nilishakueleza tangu awali. Sipendi unifuatilie, sipendi uingilie kazi zangu na majukumu yangu kiujumla. Mimi mwenyewe najua nini ninachokifanya na nina akili zangu. Mbona tunafuatiliana hivyo? Kama ni mapenzi, mapenzi mbona wewe mwenyewe unaonyesha mapenzi? Wewe kijana ambaye uko naye muda gani? Una muda mrefu. Uko na Mbaga. Mchana kwa kujua. Hajafika kwenye koo ya Gariati na hajulikani. Mbona mimi siongei wala sifuatilii na sipeleki maneno yoyote yale kwa mkuu, ila wewe unakuwa kimbelembele, unaenda kuongea maneno yasiyofaa kwa mkuu ili mimi nionekane ni msaliti, si ndio?
Kuhusiana na Mbaga, ni muda si mrefu atafika sehemu husika. Mimi siendekeze mapenzi kama wewe.
Endapo ukiendelea kuingilia majukumu yangu na ukimgusa Kidawa eti sijui kazi nimekabidhiwa mimi mbele ya mkuu na mkuu ndo aliyenikabidhi kazi, hajaniita akaninyang'anya hii kazi. Sasa subutu kumgusa Kidawa, utakachokipata nitakachokufanya utajuta.
Man,
Sikuogopi, sikuhofii, unitishi kwa lolote. Hauna uwezo wowote ambao mimi sina. Yaani hauna cha kunitisha. Kwanza unanitisha mimi mwenyewe, unanionaje mpaka uanze kunitisha?
nitafuatilia hii kazi mwanzo mwisho, na kazi ya Kidawa nitafanya mimi.
Haya.
Labda mimi sio Subiani Albanani Koza Gariati.
Ngoja
Unanijua vizuri Amansi.
sikia Subiani, watishe binadamu ila sio mimi. Watishe hao watu. Una cha kunitisha. Ila mimi nakwambia ukweli. Usithubutu, na ukithubutu nitakufanya ninachokijua.
Wezi.
Subiri na uone.
Amanzi, nimepata malalamiko kutoka kwa Subiani kwamba kazi ambayo nimekutuma mimi sio kazi unayoifanya wewe.
Hapana mkuu.
Sio kweli kivipi?
Mara nyingi anapenda kunifuatilia na kufuatilia kazi yangu bila kujua ukweli wote, wakati mimi simfuatilii. Ila sio kitu. Mimi najua ninachokifanya na nakuahidi sitoharibu kazi na hakuna chochote kile kitakachoharibika.
Sasa labda nikwambie hivi, mimi nitakuja katika njia yangu ya miujiza kuchunguza kweli unayatenda yale nimekutuma au si kweli. Sasa nikigundua kwamba Subiani ameniongopea, adhabu itakuwa kwake. Lakini pia nikija kugundua kwamba wewe ndio unakwenda kinyume na vile nilivyokuagiza, nitakuadhibu. Sawa? Sawa.
Niambie walangu, mpenzi wangu, unawaza nini?
Mawazo yote yanatokana na wewe. Wewe ndio tatizo.
Mpenzi wangu, rafiki zako wana mioyo tu ya wivu na chuki. Mbona wao mimi nawaona na wao pia wananiona, isipokuwa wanakudanganya tu wewe.
Sitaki tena kuwa na wewe.
Ila nikwambie bwana, swala la wewe kuachana na mimi hilo futa kabisa, halipo. Sijui unanielewa? Yaani sahau katika akili yako na mawazo yako kuachana na mimi. Mimi nakupenda na nitazidi kukupenda. Sijui unanielewa?
Inawezekani nikae na wewe natambulisha marafiki zangu hapo wananiambia hawakuoni. Hicho ndio kinachonifurahisha mimi na mawazo.
Nakuuliza, unaishi kwa maneno ya watu? Hao rafiki zako wamejaa tu mioyo ya chuki na wivu. Sijui unanielewa? Mimi mbona wao nawaona? Eh? Na wao pia wananiona, isipokuwa wewe wanakudanganya. Ukweli ndio huo. Ha?
Ungekuwa unanidanganya au mavazi umeangalia wapi?
Haya mavazi nimechukua kwa mume wangu. Ningewezaje kuishi na nguo moja siku zote hizi? Nimemvizia hayupo, nimeenda nimechukua mavazi, nimevaa, nimerudi tena kwako. Tatizo nini mpenzi wangu?
Mimi sipo tayari. Mimi sipo tayari kwa hilo. Nakuomba niache na maisha yangu. Wewe nenda kwa mume wako. Niache nakuomba.
Niambie walangu, mpenzi wangu, unawaza nini?
Mawazo yote yanatokana na wewe. Wewe ndio tatizo.
Mpenzi wangu, rafiki zako wana mioyo tu ya wivu na chuki. Mbona wao mimi nawaona na wao pia wananiona, isipokuwa wanakudanganya tu wewe.
Sitaki tena kuwa na wewe.
Sikiza nikwambie baba, swala la wewe kuachana na mimi hilo futa kabisa, halipo. Sijui unanielewa? Yaani sahau katika akili yako na mawazo yako kuachana na mimi. Mimi nakupenda na nitazidi kukupenda. Sijui unanielewa?
Pia haiwezekani nikae na wewe natambulisha marafiki zangu hapo na naambia wakuone. Hicho ndio kinachonifanya mimi na mawazo.
Nakuuliza, unaishi kwa maneno ya watu? Hao rafiki zako wamejaa tu mioyo ya chuki na wivu. Sijui unanielewa? Mimi mbona wao nawaona? Eh? Na wao pia wananiona, isipokuwa wewe wanakudanganya. Ukweli ndio huo. Ha?
Ulikuwa unanidanganya mavazi umeyatumia wapi?
Haya mavazi nimeyachukua kwa mume wangu. Ningewezaje kuishi na nguo moja siku zote hizi? Nimemvizia hayupo, nimeenda nimechukua mavazi, nimevaa, nimerudi tena kwako. Tatizo nini mpenzi wangu?
Ndio nikwambia. Mwambia sitaki kuwa na wewe. Mimi sipo tayari. Mimi sipo tayari kwa hilo. Nakuomba niache na maisha yangu. Wewe nenda kwa mume wako. Niache nakuomba.
Yaani mpaka kufikia hatua hii hatujapata hata kindege.
Usichoke Chindole, kwa sababu unajua leo sio bahati yetu. Hata ukiangalia msitu wenyewe nao umekataa.
Tuachane na hayo eti hapana.
Kuna kitu ndio Chindole nataka nikwambie. Kweli kabisa kwamba mimi nimempenda. Lakini kuongea na shida.
Mbaga we, mbaga la mbaga.
Sasa mimi nakwambia rafiki yangu ni. Unajua wewe unaweza kuwa msaada kwa sababu ndugu yangu wewe ni mjeshi, hapo mjeshi wako unaweza kunisaidia mimi.
Unajua inafikia wakati mpaka jikuta wakati mgumu ambao unatakiwa uwe nao wewe. Lakini tu hebu ngoja basi, ngoja basi.
Sikia Chindole.
Mbona unapenda sana kuharakia meza wakati kutafuna kuna noga ndugu yangu, eh? Hebu tuachane na hayo. Hebu nitajie wewe msichana wenyewe ambaye unapenda.
Dawa zako inajulikana, angalia na uwani. Anashindwa kusikia na kumwambia. Dawa kusikia kumwambia. Ndugu yako hadi tufanye vitu vingi sana.
Unajua nikwambie kitu ndugu yangu. Hilo la kusema kwamba Kidawa ni msichana mzuri unanifahamu. Lakini na mimi sijazoea ndugu yangu. Ila usijali. Nitakusaidia. Nitakusaidia.
Wewe ndio rafiki wa kweli.
Ah, sasa tusipoteze muda. Hapa unakaa unaingia tena porini.
Wewe wenyewe mbona msiku umekataa kama nilikuwa nyumbani.
Babu yako, bibi yako anaitumia. Sasa hivi kwa mfano uko mashambani huko ndo amefukuza wezi, ghafla amekuta hapa na ndevu zile nyeupe nyingi. Bibi ya wapi? Eh? Na mishale mimi nimesahau.
Acha uoga Chindole. Nimekuita hapa nikiwa na maana na nina kitu muhimu sana cha kukwambia. Wewe ni mvulana mchapakazi, jasiri, nikikuona najisikia raha. Ila kuna kitu kizuri nataka nikwambie. Kubaliana na mimi. Mwanamke ambaye siwezi kujizungusha kwa sababu sioni maana ya kuzunguka hichi kitu ambacho. Nakupenda kutoka moyo. Nakupenda si kwamba nimeshindwa au kuna kitu nilazimisha kusema hivi. Hapana. Ni moyo wangu mwenyewe ndio kusema hivi. Wewe ni mwanaume pekee ambaye mimi nikikuona najisikia raha sana. Sidhani kama nikikukosa wewe basi nitakuwa mwenye furaha. Ila nahisi nikikupata nitakuwa mwanamke mwenye furaha, bahati na ambaye kila nitakapopita basi nitajifunza bahati kuliko wanawake. Naomba ukubali hilo. Kwa sababu bila wewe mimi sitakuwa.
Kidawa, unajua siku zote tunakusifia jina kama hajavutiwa na wewe. Kiukweli mimi sikuwahi kukaa kukusifia hata jina lako, lakini yupo mtu ambaye usiku na mchana huwa analisifia jina lako. Kidawa, Mbaga ndiyo mwanaume sahihi ambaye anakufaa wewe.
Chindole, nimeshakwambia simjui Mbaga na sijawahi kufikiria wala kutamani kuwa na huyu mwanaume. Kwa nini unanikatisha tamaa kwa kitu ambacho nakihitaji kutoka kwako? Ni heri uniambie ukweli kuliko unavyoniambia. Siwezi kuwa na amani tena katika maisha yangu. Na kuanzia leo nahisi nimejiona kwa sababu mwanaume ambaye alikuwa ananipa furaha hahitaji kuwa na mimi karibu. Naomba nipe nafasi. Nakuomba.
Kidawa, hebu jaribu kunielewa. Unajua mapenzi ni njia ya mwanadamu ambayo iko ndani ya nafsi yake, na njia hii mara nyingi sana huwa inapitwa na watu, na mimi si mtu sahihi uliyemchagua kupita naye kwenye hiyo njia. Mbaga ndiyo mtu sahihi ambaye nafaa wewe kupita naye. Naomba nielewe.
Mwanaume ambaye yuko kwenye mstari wako na moyo wangu sio bahati. Yaani nikikosa hii nafasi kwako nahisi nitajikuta mwanamke ambaye sina bahati. Na nitajiona mwanamke ambaye yaani nitakuwa na mwenye mapungufu makubwa sana katika maisha yangu. Nakuomba Chindole, kubali ombi langu nami nijihisi mwenye bahati. Kubali ili nami niishi mtu ambaye ana amani katika maisha yake.
Naomba nipe muda.
Bwana Chindole. Vipi ndugu yangu? Maana nimekuja nyumbani kwako pale naita wewe kumbe uko huko. Vipi mbona kama hivyo? Chindole wewe ndugu yangu. Na mpaka unafika hali hiyo, unajua kuna tatizo. Hebu niambie tatizo nini?
Hizo Kidawa.
Dawa. Fanya nini?
Unajua Mbaga alinipa kazi. Niambia kwamba napenda sana Kidawa. Nilibeba jukumu hili kwa kuwa yangu amenipenda sana. Hiyo kitu ambacho ameniambia Kidawa imeniumiza sana moyo wangu. Nikauliza Kidawa anasema ananipenda sana, si Mbaga.
Sasa tatizo liko wapi ndugu yangu? Kwa sababu Kidawa anakupenda ndo namwaulie, si ndio? Chindole. Hivyo Kidawa jinsi unavyomuona yule vijana wenyewe wanavyompiga macho kwa kijijini. Wewe kumkataa Kidawa? Hiyo bahati. Yaani hapo umekuta dodo chini ya mnazi, afu mnazi wenyewe mnazi wa mbao. Yaani bahati kama ningeipata mimi. Ningemshika mkono hapo Kidawa mimi ningeondoka naye. Hivyo sasa hata ningegongola kisi kwamba kama hapo ananifukuza mimi kwa jinsi ninavyomjua yule bibi. Wewe bahati.
Unajua hujui kitu. Kinachoniuma mimi, unajua Mbaga anaweza kanizania mimi labda nimemgeuka. Unajua wakati mwingine najiona mimi inafikia wakati nasema mimi ndio binadamu wa kwanza ambaye nitapata ile babu zangu. Nilipokuwa wanasema duniani nangu nitakuwa wa kwanza. Mimi najua kumkosa Kidawa sio kupoteza kitu cha thamani sana. Mpaka sasa hivi niko njia panda, sijui nifanyaje.
Ngoja kwanza nikuulize swali. Wewe unampenda Kidawa?
Kiukweli ni swala.
Sasa kwa nini unashinda kuwa naye eh? Laiti kama ningekuwa mimi yani. Siku hiyo namshika mkono mimi naondoka naye. Kwa jinsi watu wanavyomtolea macho kwa kijijini Kidawa, huwa unakaa chini unalia. Wewe mpaka mwambie bwana Kidawa hivi na hivi na hivi. Au mwambie Kidawa kamwambie mwenyewe kama mpendi. Haya bwana. Ila ni bwana kitu kimoja. Nimesonga ugali wangu pale nyumbani, mboga sina. Wote nikamwambia ni ndugu yangu. Eh? Pata zake ndege nikamalizia ugali wangu pale nyumbani.
Kwa jinsi nilishaniona nimedhuluma. Ukanituma kazi kubwa, leo hii nishindwa kuipata. Na wewe umetoka huko, kumbe nia na madhumuni ni kuja. Kwa nini usingeniomba tangu mara ya kwanza kwa nini
Maana kama bwana wewe ndugu yangu unalia nini? Eh?
Sawa. Nikachukua hiyo ishara. Ya
Kwa sababu hiyo hujaingia. Unakaa unalia kisa Kidawa, si ndio? Funguka wewe, huo ujinga. Wewe mtu unampenda unakaa unalialia tu kwa zako la.
Oi jema. Mbaga rafiki yangu.
Najua kila kitu. Naweza ukakaa. Mimi ni mjinga. Ujinga wangu leo umeniponza. Na laiti kama ningejua nilikuwa ningeongea toka mwanzo.
Unajua kwenda safari usijua ni rahisi sana kupotea ama kupata ajali. Na leo mimi nimepata ajali. Ama nimepotea.
Hebu funguka kwanza, ongea nikuelewe. Naona unaongea na nitakuwa. Ah. Alafu nyinyi bwana, hivi mmerogwa kitu gani? Huyo Kidawa. Jana mimi nimekula ugali na ndimu. Kiuliza nani Kidawa? Nikaenda kwa Chindole. Bwana ndugu yangu nina shida na ndege ndege. Wewe mimi mwenzako hivi na hivi analia kisa Kidawa. Hivi nyinyi yule Kidawa mmemtendea nini kwanza? Miguu yenyewe ya kushoto tupu. Yaani ukimwona mfupi, unajua kana anawaliza. Yule ndani na nyinyi. Yule size yangu. Tunalingana. Ndio maana yeye anawalizaliza. Yaani umekaa ndugu yangu unakaa kimtu hicho kinakushinda unafikiria fikiria mapenzi. Mpumbavu nini? Leo kwake huo. Bora.
Na wewe unamzungumzia Chindole, mimi ndio moyo wangu. Yaani nahisi yeye akiwepo kwangu salama. Sio wewe.
Shuka masika hapa mimi njoo kwangu wewe. Njoo kwetu wewe. Unataka nini eh?
Hata wewe.
Ungejiona kwanza nani kana kusifia bure. Pumbavu kama pumbavu wenzio. Wewe hujui. Yule mbaga wala chikuli.
Yule nyinyi mkipata baada kutoka watoto wote mapozi. Maana jinsi alivyo mnyonge. Nikipita pale nakuta kaka kama sijui. Haeleweki. Shida mwenyewe sisemi. Au kwa sababu nampenda Chiwewe na bwana winda winda na kula kula kitenge. Njoo kwangu wewe. Mpa mtoto. Elege kambale ushindwe wewe. Maisha. Njoo.
Awe
Niambie mama.
Sema nini mwanangu? Zaidi ya kuwa na furaha zaidi na kuwa unajua mwanangu,
Lakini
napenda sana, najivunia sana. Najua watu wengi wanakupenda.
hata wakisikia wakinisema bora mamangu alisema unataja na mimi.
Mama Kidawa mwenyewe hapa ni jambo moja tu, ya kusuka au kunyoa ni kalabu na ujanja mwingi, ila huu ujanja ujanja huwa kusema angalia sasa hivi jua limekuwa kali, hakuna sasa umefika wakati kutoa sadaka
Mwanangu mimi baba atoweka pala mimi mwenyewe nikiwa naona nipo hai baba hicho. Mama, nyinyi mmekaa kama mmepanga hivyo vitu kweli? Haiwezekani baba mwanangu mtoe kafara.
Mila na desturi yetu ndivyo inavyosema.
Mama.
Tangu na tangu ilivyoanza, kizazi na kizazi, utake usitake, Kidawa atatolewa kafara.
Mama haiwezekani, haiwezekani.
Sisi tumekikuta tu.
Sikilizeni niwaambieni mama. Na wewe unalichangia kwa sababu wewe Kidawa wewe sio mtoto wako wa damu. Sasa babangu na mamangu ndio swala mimi. Hizo mila ni mila gani?
Unasemaje?
Huo ni uchawi babangu. Kwa nini unaelekeza mambo ya kishirikina babangu?
Nasema hivi, mwanao ndiye akachaguliwa atolewe kikoa.
Leo unatuvua nguo. Sio wazazi wako, ina maana
Marahaba mjukuu wangu. Safi bibi. Lakini nimechanganyika bibi yangu, sijui hata nianzie wapi. Huko nyumbani bibi na babu wanataka kunitoa kikoa.
Watakutoa kikoa?
Hiyo bibi na mimi naogopa kurudi nyumbani, wanataka kuniua.
Huyu kakaangu sasa anahisi uzi wake kurejea vibaya. Mimi mwenyewe mjukuu wangu nimeondoka kwake muda mrefu sana, sijamuona ni muda mrefu sana. Mambo yake yeye na mkewe. Ila sikia nikwambie, wewe nisubiri hapa hapa sawa? Mimi namfuata huko huko. Sila safari hii bali ama zake ama zangu. Wewe nisubiri hapa, mimi namfuata huko huko. Angalia mboga. Narudi sasa hivi.
Mume wangu, baba na mama waliniita. Ila kwa kitendo ambacho wameniambia, maelezo yao ambao wameniambia, kikweli mimi yamenikwaza na yameniumiza sana moyo wangu.
Yaani baba ananiita mimi ananiambia kwamba mtoto Kidawa atolewe kikoa kweli.
Atolewe kikoa. Kidawa.
Kidawa huyu mtoto wetu.
Tatizo ni
anasema kwamba mambo ya mila, si mizimu.
Ah, hiyo mke wangu haliwezekani. Itakuwa pamoja na wewe, haiwezekani Kidawa kutolewa kikoa.
Huu ni uchawi, mambo ya mila. Mila gani ambazo zimepitwa na wakati?
Kwa sasa hivi hayo mambo hamna. Tunakwenda chini juu, mke wangu, haiwezekani.
Yeye Ndio baba akasema hivyo, kaniambia tena akiwa na mke wake wanaongea masuala kama ananiambia hivyo kweli live hii face for face.
ndio kazungumza baba mkwe.
Ehe, afadhali nilikukuta kwa maana mguu huu nilikuwa unakuja kwako. Kaka, tumechoshwa na tabia zako. Tangia ulipoanza kuloga, ulipoanza kwanga umefaidika kitu gani?
Kwa hiyo dada, yani nawahi kwako kutoka kwako hapa shamba kuja kutukana.
Naam, nimekukusudia wewe na sio kukutukana. Nimechoshwa na tabia zako na hivi leo nimekuja kwa ukweli wako. Hivi kaka, uone haya kijiji kizima wanakuogopa wewe, wote wamekuama, wanakuogopa wewe. Uone aibu wewe. Watoto wote umeua, wajukuu wote wameua. Tumebakia na huyu mjukuu wetu mmoja, na yeye pia utakumaliza.
Lakini kwa nini?
Unategemea tuje kuzikwa na nani?
Sawa. Niache niishi nalo, sawa?
Kia nikwambie tena nisikize kwa makini. Safari hii tutakuwa sahani hii moja, na mimi niko tayari kukupia na nitakusafiria.
Sawa, mimi na wadani, wewe sio tofauti. Mimi nautoa. Sawa.
Sasa na mtoto mdogo.
Mimi nimeweza kuzingatia afya yako. Mwanaje hawezi kushindana na hata siku moja. Hangaika. Unaona mwisho wako. Unaona kushindana na mimi mtoto mdogo ni shida nini?
Shoga yangu Kidawa. Kidawa. Naona ndugu yangu kimya hii kabisa. Hii damu yako imefika na kutoa mkoa. Inahitajika damu kwako. Wewe mpaka hii.
Shoga yangu, mwanangu amekuwa mkali huyo. Mbona simuelewi?
Ina maana wewe na mwanao.
Kwa mimi lakini mwanangu amekuwa mkali. Shoga yangu.
Unajua tena kutafuta kuni na mvua zinapokaribia hizi bila kuandaa kuni inakuwa mtihani.
Ah, lakini nikwambie kitu. Yule rafiki yetu pia. Nasikia amekufa.
Amekufa? Mbona juzi nimemuona?
Ndio hivyo kaamka leo kafa.
We. Sasa alikuwa anaumwa?
Mwenzangu hata mimi inanitia wasiwasi, sijui kafaje.
Makubwa. Ila sasa mtu atakufaje bila kuumwa?
Ndio hivyo.
Ila mimi nina mashaka na wale ndugu zake.
Ndio hivyo.
Kwa hiyo msiba wake ndio kwake.
Wow. Ila mimi sina uhakika zaidi. Ila tukitoka hapa nadhani tungeenda tukaenda huko kwao. Ili tuweze kupata uhakika.
Tusaidie kwa kuni basi twende wote.
Haya.
Tukajiandae twende huko kwenye moto.
Sawa, ngoja nikusaidie.
Bibi mwanga yupo.
Sio nyinyi, ingawa nyinyi waume wenza, najua jinsi gani mnaumia, ila tukubali tuna matokeo, sababu Mungu ndiye aliyepanga, hatuwezi tukakataa. Hata mimi pia inaniuma kwa sababu Kidawa ameondoka kwa binti mdogo sana.
Haya maji siku hizi imeshakuwa shida.
Nakwambia hata nayaona humo ndani wala hakuna.
Yaani maji sasa hivi yamekuwa ya shida, yaani hatari. Ila mwenzenu nina taarifa kwanza. Kidawa hajafa.
Kumbe
Kidawa yule mgomba amechukuliwa. Yaani siku ile kwenda kuzika yule sio Kidawa. Kidawa najua wenyewe walipomficha, ila ule mgomba tu kufanya kama watu wajue amekufa, ila Kidawa hajafa.
Ilo swala mimi siliamini kwa kweli, siamini kabisa. Huyo Kidawa kama kafa mimi mwenyewe sijui. Huo uchawi tena siujui kabisa. Una rangi gani mimi sijui.
Sasa unachokataa hapo kitu gani? Wakati kila mtu kijijini anajua. Wewe unachopinga hapo nini? Kama Kidawa hajafa kae kwa msukule, hata mimi mwenyewe najua.
Wewe umeona? Wewe nani kakwambia?
Mimi najua.
Yaani ni watu wazima kabisa.
Napendaga hata umbea tu.
Ndiyo, Kidawa hajafa.
Wewe umeona?
Yaani huo ni ukweli, wewe kataa kubali kwamba Kidawa amechukuliwa msukule ule tuozika mdizi.
Huo ndio ukweli.
Na kwa sababu maji hamna wala sioni sababu ya kuendelea kukaa hapa. Iwe na maji yenyewe hata hamna.
Ngoja mimi hata niondoke. Hayo mambo mimi siyajui mwenzangu.
Unatukataa hapo.
Eti kama Mungu angelinipa japo mamlaka, mimi ningemrudisha Kidawa wangu. Lakini ndio sina uwezo.
Lakini hayo yote ni mipango ya Mwenyezi Mungu.
Na kingine, Mungu atupa wanaume kwa sababu tuweze kukamilisha mambo yetu. Na mwanaume kaumbwa tofauti na mwanamke. Mwanaume ana uwezo wa kufikiria jambo.
Unajua kusahau kwenda. Sasa kumkumbuka mtu simfahamu.
Lakini hamna mji ulioanza na mji, bali mji umeanza na kijiji. Kilianza kijiji ndio mji ukafuata. Inamaanisha kwamba hamna maarifa sio kwa wananchi.
Nalifahamu hilo. Lakini unajua simanzi, huzuni hapo pia ni sehemu ya maisha ya binadamu.
Wewe unampenda sana Kidawa?
Sidhani kama nitampata msichana mwingine kama Kidawa.
Sawa, lazima, lakini ukaze moyo kwa sababu ilishatokea, haina jinsi.
Kwa sababu Kidawa ndo alikuwa mimi shujaa wa moyo wangu.
Mwenyezi Mungu ambaye ndio kashapanga. Hakuna lingine.
Sikiliza kaka. Haki.
Kama utaendelea.
Tumevamiwa, tunachokozwa. Kuna mtu anatoka himaya ya Galiati anakuja kutaka ugomvi katika himaya yetu, kisa anamtaka Kidawa. Yule mtu wetu bwana anatufanyia kazi zetu, au sio mzee Nyondo?
Kweli kabisa. Dawa hazina yetu.
Yeah. Eti wanamtaka wao Kidawa. Kidawa wa kwetu bwana. Kidawa anatufanyia kazi zetu, au si jamani? Ndio. Eh? Ndio. Tuko tayari kumpoteza Kidawa? Eh? Haiwezekani bwana. Tupambane mpaka dakika za mwisho. Sawa? Sawa. Kidawa hawezi kupatikana. Kidawa wa kwetu. Natangaza vita. Tupambane nao watu wa Galiati. Ama zao ama zetu. Sawa? Sawa. Usile. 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 Tundu. Tangazo ndundu. Tangazo ndundu. Tangazo. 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 Tangazo.
Anatokea katika koo la
Kweli.
na watu hatari sana. Wanasema yule Kidawa ni wa kwao.
Sawa, mazali mkuu kasema na sisi pia tuko tayari kupambana nao.
Amanzi na Subiani. Nimewapa kazi mwende mkaifanye duniani binadamu. Lakini kwa nini mnagombana nyinyi wenyewe kwa wenyewe? Kwa nini? Kwa nini mnagombana wenyewe kwa wenyewe badala ya kuwa na ushirikiano? Kwa nini?
Anifuatilia sana sana. Mimi sikufuatilia. Wala sikufuatilia.
Kwani ni uongo kujihusisha kimapenzi na mwanadamu wewe?
Hata kama najihusisha wewe inakuhusu nini?
Sio kama inamhusu nini. Ndio kazi niliyokutuma
Yeye mwenyewe ni mapenzi bwana na kazi.
Lakini na wewe pia nasikia. Natoa angalizi la mwisho. Yeyote kati yenu atakayejihusisha mapenzi na binadamu, basi nitakachokifanya na mimi nitawageuza kuwa mahayawani. Siwaachi katika umbo la binadamu. Kama nisipowageuza kuwa mbwa, nitawageuza kuwa nguruwe. Mimi nadhani hakuna la zaidi. Shikamaneni mikono inakuwa amekwisha kufanya kazi.
Kama mnavyofahamu, nimechelewa. Mimi nafahamu fika kabisa kwamba nini zangu. Sasa nimeitisha kikao hiki. Huyu kijana tunayepambana naye mjini. Mjini na jina lake Ale. Vita ni kubwa, mpambano ni mkubwa. Tuchangie nguvu, tupambane naye. Hivi ninavyosema, Amanzi anataka amchukue ampeleke kwenye himaya yao. Sasa hili swala sio la kumwacha hivi hivi tu, hapana. Tupambane naye mpaka dakika za mwisho, hatuwezi kuacha. Kwa hiyo jiandae, weke nguvu moja, pambane naye. Saidia nini kijana?
Alikwambia nini?
Hupaswi kujua chochote. Sema kilichokuleta.
Kidawa ni wa kwetu, sababu ni kidawa. Sababu kidawa ni mali yetu. Tena nawaambia nyinyi, kama mnahitaji maisha yenu na uhai wa vizazi vyenu, tunaomba kutupatia kidawa kwa amani.
Kidawa ni mali yetu sisi.
Kidawa ni mali yetu. Na kama mnahitaji sababu na siku ni haki. Kidawa. Si kama tunawaogopa nyinyi au hatuwezi kupambana na nyinyi, tunaweza sana. Ila inaumia sana. Tunaomba kwa amani.
Dawa hawezi.
Na kuliko mfichi dawa kwa gharama yoyote.
Anajidanganya sana, au sio? Sasa tupambane naye.
Haina sababu ya kukuua wewe, kwani ni kijana mzuri na usiyekuwa na. Umefuata nini hapa Amani? Umefuata nini?
Yeah. Na wala si sababu. Maisha yanabadilika sana, kama vile ambavyo unavyoona siku za wiki zinabadilika, kama unavyoona leo Jumatatu, Jumanne, na maisha nayo yako. Kitu kimoja muhimu sana kuzingatia, tambue kwamba sisi pia ni viumbe kama viumbe wengine, japokuwa tuna nguvu na uwezo. Tumefanya unyama sana, ukweli usiopingika. Tumeua watu wengi na tumepeleka damu kwenye koo ya Goliati. Tumekuwa tukitumika kwenye koo ya Goliati kubeba kuwaua watu usiku. Mimi nachokiona, ufike wakati iwe basi, kila jambo lina mwisho wake. Binafsi na kuunga mkono sana watu waliochukua ya kumpenda huyu kijana, wala sikupingi, kitu kizuri, siwezi kuzuia, kwa sababu hata mimi pia sifikiri kumrudisha Kidawa au kumpeleka Kidawa kwenye koo ya Goliati. Nahitaji niishi naye,
Amani, kusema kwamba nimefurahi. Tena nimefurahi sana kuona tunapatana tena kwa mara ya pili. Hivyo basi, nami pia nakuacha uhuru wewe Kidawa.
jisikie huru kuwa na amani, hakuna kibaya kitakachokufika. Subiani, kuhusu mkuu nitakwambia nini tunafanya au tutajua cha kufanya.
Huyu ni mwenzangu.
Kwa bwana ndio hivyo. Kwa mimi maisha hapa tena yashanishinda kabisa. Naenda kutafuta maisha sehemu nyingine.
Unajua ni Siamini kitu ambacho. Yaani kijana mdogo afu unafanya vitu ambavyo havipo kabisa.
Kona nisimanga, si ndio?
Hapana, mimi sio kama nakusema.
Sasa mwingine akupite.
Njema.
Pole sana kijana. Pole sana. Nimekuokoa kwenye ngome za wachawi. Ikiwa ni skule. Ila mimi ni jini kutoka kwenye koo ya Gariati. Naitwa Amanzi. Lakini si jini mwenye madhara kwako na sina ubaya wa aina yoyote. Na kwa sababu nakupenda, nilitumwa nikufanyie kitu kibaya. Siwezi kufanya hivyo kwa sababu nakupenda. Nahitaji uishi na mimi, uwe na mimi, tukae pamoja. Umenifanya nitambue thamani ya mapenzi. Umenifanya nifahamu kwamba kumbe duniani mapenzi yapo, kupenda kupo. Unakumbuka nini kuhusu maisha yako ya nyuma, baba yako na mama yako?
Nakumbuka kila kitu. Hamna ambacho sikijui. Babangu na mamangu wamefariki. Na usiku wa kifo chao pia nawajua. Ni bibi na babu. Nashukuru sana mama. Wewe umekuwa msaada wangu. Na sidhani kama kuna jini kama wewe. Mimi sina cha kusema chochote zaidi ya kusema asante sana. Na nitaendelea kupenda. Na nimekubali kuishi nawe.
Nakupenda kijana. Kuanzia sasa, ila jifunze kucheka wakati wa huzuni. Pia jifunze wakati wa furaha. Nitakusaidia kupambana na changamoto.
Nimekubali mwongee. Na kwa sababu tenda kazi katika kipindi kirefu sana. Kwa sababu mnataka sasa kuishi katika maisha mengine. Lakini lazima niongeze kwa kazi. Nitakuwa mchoyo wa fadhila kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya. Kuwakatalia kwa hivi. Kwa sababu mtenda kazi yenu kabisa. Kwa hiyo mimi naombea kila heri. Ndeni duniani mkao kazae. Asante sana. Hawa binadamu. Waone.
Mzee, nilikupa kazi uifanye.
Ni kweli
Jinsi nilivyokupa kazi yangu na ulivyoifanya. Nilikwambia Manzi na Subiani katika vipi?
ni kweli lakini nimeomba.
Hapana. Wewe utakuwa ufanye nilichokwambia mimi.
Lakini mkuu, Subiani anafanya kazi muda mrefu sana, unaweza kwa